Vanessa anani-inspire sana sana kwenye utendaji kazi. She's a very hardworking woman. Namwangalia sana kwenye performance zake, uvaaji, mnyama nini, yani she is the queen all over. Lady Jaydee, nakumbuka kipindi niko shule, nyimbo zake nimeandika sana kwenye makaunta buku, yani nimeharibu sana makaunta. I loved her. Alikuwa ni moja kati ya wanawake wanaoandika na admire strength yake. Amefanya mziki kipindi ambacho watu walikuwa wanaonekana wahuni kufanya mziki, kwa hiyo somehow yeye ndo ametutengenezea njia na sisi wengine. Ruby, she's my all time favorite. Her voice, yani sauti yake inavunja milima. Ruby ni mtu ambaye akiimba hata kama hajawekewa chochote na enjoy sauti yake. She is an amazing performer. Live zake wote tunajua anaua. So thank you so much all these three ladies kwa mchango wao. Msanii anayefuata sasa, dada yangu kabisa, Mwasiti. You know, one thing about Mwasiti, mara ya kwanza kabisa nilipokuwa naenda kurecord WCB alikuja. Sasa kuna key ambazo nilikuwa nikiimba sizifikia, akawa ananiambia, ah, huyu anaona aibu huyu. Anaogopa sura yake iwe mbaya. Unajua, akasema mdogo wangu ukiwa unaimba, siri ya mwimbaji mzuri akiimba sura yake inakuwa mbaya. Kwa hiyo wewe imba unavyotaka, hakikisha sura yako inakuwa mbaya na usione aibu. So shout out to Mwasiti, I love her voice. Na nyimbo yake ninayopenda kuliko zote ni Nalivua Pendo. Anayefuata sasa, Maua Sama, Maua Sama na nyimbo ya Iokote. Yaani kiukweli kwa Maua anachopenda ni sauti yake. Napenda sauti yake, alafu ni mtu fulani ukimwangalia anaonekana ni mtu poa sana. Sijawahi kukutana naye personally, lakini kwa kumtizama tena, yani kwa kumtizama tu you can tell ni msichana mzuri na amefanikiwa kutengeneza bonge moja ya hit songs ambao ndo my favorite kabisa. Kwa hiyo tunaenda kusikiza It's Time to Turn Up, by the way, Iokote by Maua Sama. Let's go DJ Zaylee. Hey!
Hey, hey, oh yeah, oh baby, niruhusu tufanane.
Yani Iokote is one of the songs ambazo hutaki hata ziishe kabisa. So nacheza sana, sometimes samea I'm out of breath. Haya, anayefuata ni my sister kabisa, Shaa. Shaa ni moja kati ya wasanii wa kwanza kwanza kabisa niliowa approach kipindi na nataka kufanya mziki serious. Nakumbuka nilimfuata Shaa akanipokea kwa mikono miwili. Nilienda mpaka studio kwa Master J, nikaongea naye, nikamwambia dada, nataka nikupe nyimbo, akaikubali, akalipia na studio na akataka kunipa label. Ni wasanii wachache katika wasanii wachache walionionyesha ushirikiano mwanzo kabisa kipindi naanza safari yangu ya muziki. Kwa hiyo shout out to dada yangu Shaa, na nyimbo yake naenda kuicheza sasa hivi ni Sugua Gaga, Sugua Gaga. Let's go DJ Willy.
Wewe Nyambonde, mimi Nyasumi, matatizo yetu hayafanani.
Oh, Shaa. Kwa hiyo okay, mpaka hapo kwanza tushacheza nyimbo sita. Nyimbo inayofuata bwana ni ya mdada fulani ambaye ametuonesha maana ya kutokea zero kwenda kwenye hero. Mama wa mtoto mmoja, a very good mother actually. Watu wanamuona cheesy but she's actually very brilliant. Personally namkubali sana. She's not fake at all. Nyimbo inayofuata ni ya Gigy Money, inaitwa Kiki Kiki ni Gigi Kiki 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 Kiki. Haya, twende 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 twende.
Gigy Money.
It's the kids, baby.
Mapaparazzi simu zenu sipokee, hakuna jipya nishamwaga